Leo hii TanAfrica inakuletea kipindi maalum kabisa kutokea hapa jijini London katika taifa hili la Uingereza. TanAfrica imetembelea ubalozi wa Tanzania nchini Uingereza. Lengo kubwa ya kufika hapa ni kutoa mkono wa kwaheri kwa balozi anayemaliza muda wake, yani Daktari Asha Rose Migiro. Ujio huu haukuwa wa TanAfrican peke yake, isipokuwa TanAfrica pia iliambatana na baadhi ya jumuiya nyingine nyingi ambazo zote zilizounganishwa chini ya mwamvuli mmoja unaojulikana kwa jina la ATU. Mambo mengi yalifanyika hapa, lakini baada wakati shughuli hii ikiwa inaendelea, TanAfrica ikapata wasaa mfupi wa kuzungumza na balozi anayemaliza muda wake, yani Daktari Asha Rose Migiro. Lakini kabla hatujaendelea na mahojiano hayo, TanAfrica tunaona ni vyema kuwakumbusha Watanzania baadhi ya mambo machache kama sio mengi makubwa yaliyofanywa chini ya Balozi Asha Rose Migiro katika kuwaunganisha Watanzania wanaoishi hapa. Wote aliwafanya kuwa ni ndugu bila kujali rangi, kabila, dini wala itikadi za kisiasa. Jambo moja kubwa ni kuridhia kwa Watanzania na umoja waliounda uliojulikana kwa jina la ATUK, yaani ni umbrella kubwa ama ni mwamvuli mkubwa unaosimamia jumuiya nyingi ndogo ndogo zilizoko hapa katika taifa hili na vitongoji vyake. Mara baada ya hayo kufanyika, viongozi wa jumuiya hii walipeleka wito na ombi kwa Mheshimiwa Balozi Asha Rose Migiro rasmi kumwomba asimame kuwa ni mlezi wa jumuiya ya ATUK. Mara baada ya maombi hayo kupokelewa, haikuchukua muda kabla ya Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro kurudi kwa viongozi hawa na kuwa akitoa kauli yake thabiti ya kwamba amekubali kuwa mlezi wa viongozi hawa na jumuiya hii. Yako mengi yaliyofanyika, lakini tukio kubwa la kwanza lilifanyika mwaka 2019, tukio lililoandaliwa kwa ushirikiano wa Watanzania wanaoishi nchini Uingereza pamoja na ubalozi wa Watanzania Uingereza. Tukio lililojulikana kwa jina la Tanzania Day, yani siku ya Mtanzania duniani. Tukio lililowakutanisha Watanzania wa kuzaliwa na wale wasiokuwa wa kuzaliwa na wote wenye asili ya Tanzania kutoka katika taifa hili la Uingereza na vitongoji vyake. Ingawa yalifanyika matukio mengine mengi, ila tukio kubwa la mwisho lilifanyika tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku hii Watanzania waliadhimisha siku ya Kiswahili duniani na moja kwa moja kuunganisha siku hiyo na siku ya Tanzania Day. Idadi ya washiriki ilikuwa ni kubwa, ambayo ilivunja rekodi haijawahi kutokea katika taifa hili tokea kwa kuanzishwa kwa masuala ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya taifa la Tanzania na Uingereza. Mgeni rasmi katika tukio hili la mwisho alikuwa ni Waziri Mkuu mstaafu Ndugu Mizengo Kayanza Pinda. Yako baadhi ya maswali mengi ambayo wengi waliyauliza. Moja, mlifanikiwa vipi kuwaunganisha Watanzania? TanAfrica haiko hapa kujibu swali hili kwa niaba ya wale waliohusika, lakini kwa jicho la nje kama TanAfrica na uchunguzi tuliofanya, tulipata huenda majibu yakawa ni haya: uvumilivu, umoja, amani na mshikamano ndio hasa yaliyokuwa chachu ya safari ya mafanikio katika eneo hili la kuwaunganisha Watanzania. Baada ya historia hiyo fupi, na sasa nikukaribishe kuangalia mahojiano yaliyokuwa yakifanywa kati ya Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro, alikadhalika pamoja na mwakilishi wa TanAfrican TV. Karibu.
Mbele yako ni Daktari Asha Rose Migiro, balozi wa Tanzania nchini Uingereza.
Na moja kwa moja TanAfrica tuko hapa kwa ajili ya kufanya mazungumzo machache sana, na hasa ni kuzungumzia mafanikio na changamoto ambazo ameweza kuzipitia katika kuwaleta Watanzania pamoja na kutengeneza fursa nyingi kwa Watanzania wanaoishi hapa ughaibuni nchini Uingereza. Leo hapa tuko naye mama yetu Asha Rose Migiro ambaye ni Mheshimiwa Balozi. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Asante. Awali yote ni shukuru sana kwa TanAfrica kuwa mojawapo ya jumuiya ambazo zimefika leo ubalozini kuagana na balozi. Toka tumetoa taarifa kwamba balozi anamaliza muda wake na Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba nirejee nyumbani. Watanzania wengi hapa Uingereza na pia katika Ireland walitaka kupata fursa tuagane, tupeane mkono na tutakiane heri. Tumekuwa tukifanya hivyo na baadhi ya jumuiya, na kwa kuwa jumuiya ziko nyingi, jumuiya mwamvuli ya ATUK ikaona ni vema kuwajumuisha jumuiya zote kwa kutaka wawakilishi wachache waje, kwa sababu isingewezekana wengi tukakutana mahali hapo balozini. Kwa leo imekuwa ni furaha kuonana, kukumbushana mengi ambayo tumefanya pamoja, kuagana na kutakiana heri.
Kumekuwa na mfululizo wa matukio yanayowakutanisha Watanzania pamoja toka mwaka 2019 na mwaka huu pia, yani 2023, tumeshuhudia tukio jingine kubwa kabisa lililowakutanisha Watanzania wengi zaidi ya 700. Wengi wanatamani kujua nini siri ya mafanikio haya.
Napenda kusema kwamba matokeo haya ni kazi kubwa nzuri inayofanywa na viongozi wetu Tanzania. Wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa hamasa ya pekee katika kuwashirikisha wanadiaspora. Kwa hiyo hilo limefanyika. Viongozi wetu wa juu wamesema hivyo. Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata nafasi ya kwenda nje ya nchi, kila ilipojitokeza fursa alikutana na wanadiaspora. Hii ni kutuma ishara thabiti kwamba serikali inathamini mchango wa diaspora na inataka ushirikiano ambao utakuwa chanya na wenye tija kwa taifa letu. Kwa hiyo sisi ambao tumepata fursa hii adhimu ya kuliwakilisha taifa letu, ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, kazi yetu kubwa imekuwa kutekeleza maelekezo yale na kukaa pamoja na diaspora kama tulivyofanya hapa Uingereza, na tumepata mafanikio kwa maana diaspora wamekutana katika vikundi vyao, lakini pia wamekuwa na jumuiya mwamvuli na wameitikia kila ilipotokea siku ya Tanzania, na kuanzia mwaka jana siku ya Kiswahili tumekuja pamoja. Siri ya mafanikio ni umoja wetu. Ubalozi upo, ubalozi utatekeleza maagizo ya serikali, lakini kama wana diaspora wenyewe hawakujitokeza wakaunga mkono jitihada hizi za serikali, kwa kweli tusingekuwa na mafanikio haya. Lakini kwa upande mwingine niseme kwamba sauti yao imesikika. Tumekuwa tukisikia hivi karibuni serikali ikiharakisha mchakato wa hadhi maalum na taarifa imekuwa ikitolewa. Mheshimiwa Rais mwenyewe ametoa, Mheshimiwa Waziri wetu Stergomena Tax ametoa alipokuwa bungeni. Kwa hiyo sauti ya diaspora imechukuliwa. Lakini utakumbuka kwamba diaspora pia walikuwa wana hamu ya kupata fursa ya kufungua akaunti nyumbani waliokuwa nchi za nje. Serikali imesikia vile. Benki Kuu imetoa maelekezo kwa benki zetu kuweka utaratibu, na utaratibu umewekwa. Na kwa mwaka huu katika siku ya Kiswahili duniani na siku ya Tanzania tuliona wawakilishi wa benki zetu kadhaa wakiwa hapa London na kwa kushirikiana na diaspora wamefungua akaunti nyingi. Kwa hiyo ni mikono miwili iliyofanya kazi pamoja, nyinyi kama wana diaspora, sisi kama ubalozi kwa niaba ya serikali, ndio ushirikiano huo umezaa mafanikio haya tunayoona hivi leo.
Tunayo imani kubwa katika kila safari ya mafanikio kuna changamoto zake za kuweza kufikia mafanikio hayo. Kwako Mheshimiwa Balozi, ni ipi unaiona kama ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika utekelezaji wa majukumu yako haya ambayo leo kwa kweli kwa umoja wetu kama Watanzania tunayafurahia? Nini ambacho unaweza kukisema kilikuwa kama ni changamoto kwa upande wako? Karibu.
Changamoto iliyokuwepo kwa baadhi ni ile kutoamini kwamba sisi kwa pamoja tunaweza.
Ninafahamu kwamba zimekuwapo jitihada za kuwaweka Watanzania pamoja, na kuna wakati Watanzania walikuwa pamoja sana, lakini hapo katikati kukatokea kutoelewana. Kule kutoelewana kukawa kunatishia umoja wetu, lakini tulikaa chini tukazungumza nini hasa tatizo. Tatizo kwanza ni kutaka kusikia sauti za jumuiya zilizopo nje ya London, jumuiya zilizopo mikoani. Tukaweka wazi kabisa kwamba jumuiya zilizopo mikoani ziko huru kujikusanya pamoja, na kwa kweli kule ndiko wako Watanzania walio wengi kabisa. Kwa hiyo hiyo ikaleta kuaminiana kwamba hakuna jumuiya itakayovunjwa. Lakini kingine ambacho tulizungumza tukakubaliana kwamba tuwe na muundo ambao utaleta hizi jumuiya pamoja, lakini bado kuziacha zijifanyie mambo yao wenyewe. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni siri, ilikuwa ni changamoto, lakini tumeivuka. Na sasa hivi leo hii ambapo Watanzania wamejikusanya hapa kwa uwakilishi, zimekuja jumuiya nyingi, jumuiya mbalimbali kuonyesha kwamba zinakubaliana na haja ya kuunda umoja, umoja wenye nguvu, na kwa kuzingatia pia matakwa na maslahi ya vikundi hivi au jumuiya hizi kutoka katika sehemu mbalimbali za Uingereza.
Tarehe 3 ya mwezi wa 6 2023 tukashuhudia kuandikwa kwa historia mpya kubwa kabisa. Taasisi mbalimbali kutoka nyumbani tulikuwa nazo hapa, na kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda naye tulikuwa naye, ndiye aliyekuwa mgeni wetu rasmi katika siku hii. Mwitikio wa wahudhuriaji ulivunja rekodi. Je, inatosha kuamini kwamba mara baada ya ushindi katika changamoto mlizokuwa mmezipitia na kuzipatia ufumbuzi ndio imekuwa chachu ya mafanikio haya ambayo tumeyafikia hivi sasa?
Kabisa, hivyo ulivyosema ni sahihi kabisa. Tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2023 ambapo tuliadhimisha siku ya Kiswahili duniani na siku ya Tanzania. Ilikuwa ni hafla ambayo imejumuisha jumuiya moja moja, imejumuisha jumuiya mwavuli, lakini pia Watanzania mmoja mmoja. Wako walio ndani ya jumuiya, wako wasio ndani ya jumuiya. Lakini kitu kimoja ambacho Watanzania tunakifanya na tunakifanya vizuri sana ni kusimama pamoja bila ya kuwa na tofauti zozote zile. Kwa hiyo mafanikio haya kwa kweli yamechangiwa na utamaduni wa Watanzania. Na hata kama utakumbuka nembo ya taifa letu ni uhuru na umoja.
Na umoja.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Watanzania tumelelewa nalo. Na kunapokuwa na jambo ambalo ni la muhimu lililotaka Watanzania tukutane pamoja, tukiunganishwa na lugha yetu ya Kiswahili, tukiunganishwa na siku ya Tanzania ambapo tulifanya shughuli nyingi za kiuchumi, za kijamii, basi Watanzania huja pamoja kutoka kwenye jumuiya moja moja, kutoka kwa Mtanzania mmoja mmoja ambaye hana jumuiya, lakini pia kupitia jumuiya yetu mwavuli ya ATUK. Hayo ndiyo mafanikio yanayotokana na umoja.
Wahenga waliwahi kunena, kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Mheshimiwa Balozi, unamaliza muda wako sasa, tayari kabisa kuelekea nyumbani. Neno lako moja kwa Watanzania ambao wataendelea kusalia hapa tayari kabisa kumpokea atakayekuja.
Kwanza nataka niseme, natizama kipindi ambacho nimepata fursa ya kuwa balozi hapa, nikirudi nyuma natizama kwa shukrani sana. Natizama kwa shukrani kwa sababu hakuna mafanikio yanayoletwa na balozi au ubalozi peke yake. Mafanikio haya ambayo wote tunajivunia ya umoja wetu ni kwa kweli mshikamano na mchango ambao wana diaspora wameutoa katika kupita njia hiyo ambayo viongozi wetu wanatuhimiza wakati wote. Lakini kama ulivyosema, tukio la tarehe 3 mwezi wa 6 2023 tutalikumbuka, tutalienzi. Watanzania wasiopungua 700 walikusanyika mahali pamoja, wakazungumza lugha moja, wakala pamoja, wakacheka pamoja. Kwa kweli nasema kwamba neno langu, umoja huu tuendeleze katika nchi yetu. Kinachotufanya tuwe kwenye ramani ya dunia ni umoja wetu ambao hauangalii jinsia, hauangalii dini, hauangalii kabila, hauangalii hali ya mtu au eneo mtu anakotoka. Hizo ni ngao ambazo tumeachiwa na waasisi wa taifa letu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Na Sheikh Abeid Amani Karume. Tutawaenzi na katika kuwaenzi tuimarishe umoja huu popote pale tutakapokuwepo. Na sisi kupitia jumuiya hizi za diaspora, na mimi balozi niliyemaliza muda wangu na kama mlezi wa jumuiya zote, nasema kwamba zawadi yetu kubwa kwa ubalozi huu itakuwa ni umoja. Na ninatoa wito, atakuja balozi mwingine, na nina imani balozi huyo atatusogeza mbele zaidi ya hapa tulipofika. Tutoe ushirikiano, tujue kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu.
Asante sana.
Naam, mmemsikia ni nini alichokizungumza. Ama kwa hakika amani, mshikamano na umoja ndiyo tunu ambayo ameasa tuendelee kuishika. Lakini pamoja na hayo ni kwamba tuko tayari kabisa kumpokea balozi wetu mpya huyu, Balozi Mbelwa Kariuki. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.